Cha Tabia ya Maadili, Agosti 2. Tusijisifu juu ya mambo bila kipimo, yaani kazi za watu wengine, lakini tunatumaini kwamba imani yenu itakapoongezeka sisi tutakuzwa nanyi. 2 Wakorintho 10 mstari wa 15. Unapaswa kujiepusha na ardhi ya shetani iliyorogwa na usiruhusu akili zako zipotoshwe kutoka kwa uaminifu kwa Mungu. Kupitia Kristo unaweza na unapaswa kuwa na furaha na unapaswa kupata mazoea ya kujidhabiti. Hata mawazo yako lazima yaletwe chini ya mapenzi ya Mungu na hisia zako chini ya udhabiti wa akili na dini. Mawazo yako hukupea kuruhusiwa kuendesha ghasia na kuwa na njia yake bila juhudi zozote za kujizuia au nidhamu. Ikiwa mawazo si sahihi, hisia zitakuwa mbaya, na mawazo na hisia zikiunganishwa zinaunda tabia ya kiadili. Ukikubali hisia zako na kuruhusu mawazo yako kukimbia katika mkondo wa mashaka na kurudishwa nyuma, utaweza kuwa miongoni mwa watu wasio na furaha zaidi kati ya watu wanaokufa. Mpendwa dada F, una mawazo ya ugonjwa na unamvunjia Mungu heshima kwa kuruhusu hisia zako kuwa na udhabiti kamili wa sababu na hukumu yako. Una nia iliyodhamiriwa ambayo husababisha akili kuguswa juu ya mwili, kutosawazisha mzunguko na kutoa msongamano katika viungo fulani, na unajitolea afya kwa hisia zako. Unafanya makosa ambayo kama hayatarekebishwa hayataishia kwa kuharibu furaha yako mwenyewe tu. Unajiumiza chanya, si kwako tu bali kwa washiriki wengine wa familia yako. Umeruhusu mawazo yako ya hali ya juu kudhibiti sababu kama hungekuwa na uwezo juu ya hisia zako, hili lisingefanya kuwa dhambi, lakini haitaji hivyo kujitoa kwa adui. Mapenzi yako yanahitajika kutakaswa na kutiishiwa badala ya kuvikwa kinyume na yale ya Mungu. Mwanadamu amewekwa katika ulimwengu wa huzuni, matunzo na mashaka. Amewekwa hapa ili kujaribiwa na kuthibitishwa kama walivyokuwa Adamu na Hawa, ili aweze kusitawishi tabia ifaayo na kuleta maelewano kutoka katika mafarakano na kuchanganyikiwa. Kuna mengi kwetu kufanya ambayo ni muhimu na kuna mengi ya sisi kufurahia. Kupitia Kristo tunaletwa katika uhusiano na Mungu. Rehema zake hutuweka chini ya wajibu wa daima kuhisi hatufai neema zake. Tunapaswa kudhamini hata kidogo zaidi kati ya hizo.